Tumekuja na hoja kubwa nane kuhusu bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mosi, hali ya upatikanaji wa uzalishaji wa chakula kwa misimu miwili mfululizo. Nadhani wanahabari mtakuwa mashahidi kwa sababu wote tuko hapa hapa nchini. Kuanzia msimu wa mwaka 2021/22 pamoja na 22/23, mwenendo wa bei za vyakula na hasa nafaka umekuwa ukiendelea kupanda zaidi. Bei ya mazao za nafaka na bei ya bidhaa zingine za chakula katika miji mikubwa na mikoani nchini kote bado zimekuwa juu hadi sasa katika msimu wa mavuno ambao tulio nao, kwa sababu mara nyingi kipindi cha mavuno bei za vyakula huwa zinashuka, lakini katika misimu hii yote miwili bei za vyakula zimekuwa bado inaendelea kupanda, haishuki. Hususan uchambuzi wetu wa bei za vyakula umeonyesha kuwa mchele mwaka 2020/21 ulikuwa kati ya shilingi 1500 mpaka shilingi 2000, lakini bei ya sasa ni kati ya shilingi 2900 mpaka sehemu zingine shilingi 4000. Unga wa sembe mwaka 2021 bei ilikuwa shilingi 800 mpaka shilingi 1000 kwa kilo, lakini kwa msimu huu ni kati ya shilingi 1800 mpaka shilingi 2200. Ngano shilingi 1500 hadi 1800 kwa mwaka 2021, na kwa sasa ni kati ya shilingi 2000 kwa kilo mpaka shilingi 2500.